Vijana waliohitimu barabara na wanasubiriwa kufanya kazi zao mbalimbali katika nyanja mbalimbali za uchumi, ikiwa ni pamoja na nyanja ambazo wamehitimu leo. Sasa kwanza napenda niwajulishe umuhimu wa vifaa ambavyo nilibeba kwa niaba ya mkuu wa chuo. Kwanza nilibeba rungu, yani mace. Mace inaashiria mamlaka ya mkuu wa chuo. Na pili nilibeba kitabu ambacho kinaashiria taaluma na hekima ambazo tunazipata hapa wa wanafunzi na pia sisi ambao ni wakufunzi, kwa sababu elimu haina mwisho. Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba nimalizie kwa kusema kwamba kwanza nawapongeza wahitimu wote. Mungu awabariki na awafungulie milango ambayo nyinyi wenyewe pia itabidi muifungue kwanza, kwa sababu hawezi kufungua mlango uliofungwa na kufuli. Lazima kwanza ufungue kufuli, alafu Mungu atafungua vilivyobaki. Na kufungua huko maana yake ni kufanya kazi kwa bidii.
Kwa kutambua hilo, chuo kinajitahidi sana kuanzisha programu mbalimbali zenye soko na uhitaji katika jamii na zinazolenga kuzalisha wataalamu watakaokabiliana na changamoto zilizopo katika jamii kwa kuzingatia masuala ya maendeleo ya sekta husika. Aidha, ili kutoa mchango wa kukiwezesha Tanzania kutekeleza malengo endelevu ya maendeleo mwaka 2016 na 2030, chuo chetu kinaendelea kutilia mkazo katika kutoa elimu bora kwa wahitimu wake kwa kuhakikisha kwamba kuna sera na miongozo stahiki ya kusimamia ubora wa elimu hapa chuoni. Vile vile chuo kinatambua kwamba bila kutayarisha wasomo wenye fikra za kimaendeleo na wenye mioyo ya ushindani, malengo endelevu ya maendeleo na dira ya maendeleo ya taifa hayawezi kufikiwa. Hivyo basi, chuo kitaendelea kutekeleza mitaala inayosisitiza uwezo wa wahitimu kutekeleza kwa vitendo majukumu yao, yani competency based curricula, na kujiendeleza katika fani zao. Hii inaendana na malengo mahususi ya sera ya elimu ya mwaka 2014 inayosisitiza elimu ya mafunzo yenye viwango vya ubora vinavyotambulika kimataifa na kitaifa. Ni matumaini yetu kwamba wahitimu wanaotokana na mitaala hii watakidhi malengo ya sera hizi mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni takriban miezi 6 sasa tangu kufanyika kwa sherehe ya mahafali ya 39 hapa chuoni iliyofanyika tarehe 27 Mei mwaka huu. Katika kipindi hicho, baraza la chuo limeendelea kusimamia management ya chuo katika kutekeleza majukumu yake makuu ya chuo ili kuhakikisha kwamba chuo chetu kinaendelea kutoa wahitimu wenye viwango vya juu katika kutoa huduma kwa jamii. Baraza la chuo pia linasimamia kuhakikisha kuwa chuo chetu kinatimiza na kukidhi matarajio ya serikali, wadau wengine na Watanzania kwa ujumla ya kuwepo kwa chuo hiki. Kwa ufupi tu, katika kipindi hicho cha miezi 6, baraza la chuo limefanya mikutano mitatu na kutekeleza majukumu makuu 12. Kwanza ni kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa chuo, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi wa maendeleo na utafiti. Pili ni usimamizi wa mapato ya matumizi ya chuo, ikiwemo pamoja na kuidhinisha mapitio ya bajeti ya chuo kwa mwaka wa fedha 2020/22. Tatu ni uteuzi wa wajumbe wa bodi za ndaki ya sayansi za jamii na hisia na ndaki ya kampasi ya Mizengo Pinda Katavi. Nne ni kuidhinisha mpango kazi wa kamati ya ukaguzi na mpango wa ununuzi wa chuo kwa mwaka wa fedha 2023. Tano ni uteuzi wa makamu mwenyekiti wa baraza, wenye viti na wajumbe wa kamati mbalimbali za baraza la chuo. Na sita, kuidhinisha maeneo yaliyopendekeza ya upatikanaji wa maeneo mapya kwa ajili ya upanuzi wa chuo katika kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, eneo la Magingo, Madaba na Ruvuma. Na saba ni kuidhinisha mpango wa manunuzi bora ya ardhi ya kampasi ya Edward Moringo ya mwaka 2020-26. Na nane, kuidhinisha mapendekezo ya kuvigawa vituo vidogo vya SUA vilivyoko Malolo, Kibogo na Nyachilo kwa mamlaka za serikali za mitaa. Tisa ni kuidhinisha sehemu ya eneo la chuo kutumika katika mradi wa kusafirisha umeme kwa ajili ya reli ya mwendokasi SGR. 10 ni kuidhinisha tathmini ya utendaji kazi wa kamati ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 21/22. 11 ni kuidhinisha mapitio ya sera, miongozo mbalimbali ya chuo ikiwemo mapitio ya hati idhini ya ukaguzi wa ndani ya mwaka 2020. Na la 12 ni kuwapandisha vyeo wanataaluma wetu wawili kutoka wahadhiri waandamizi kuwa maprofesa washiriki. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pamoja na majukumu ya chuo yaliyoainisha katika mpango mkakati wa chuo miaka mitano 2020-2026 ni kuhakikisha kwamba chuo kinashiriki kikamilifu katika kukuza sekta ya kilimo na sekta washiriki ili kuwaletea Watanzania maendeleo. Hata hivyo, ili kufikia lengo hilo, bado kuna machangamoto nyingi. Chuo kupitia wataalamu wake kinafanya na kitaendelea kufanya tafiti mbalimbali zinazolenga kutatua changamoto hizo. Ni matumaini yetu kuwa serikali itatoa kipaumbele kugharamia tafiti hizo, kwa kuwa sio kila tafiti zinazotatua changamoto za Watanzania zimo katika vipaumbele vya wafadhili wetu wa nje wanaofadhili tafiti hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda kuwakumbusha tu wahitimu wetu wa leo ukweli kuhusu maisha ya kitaalamu, kwamba maisha na mitizamo ya Watanzania wengi yanabadilika kila wakati kwa misukumo mbalimbali itokayo kwenye mitandao ya jamii. Lakini utendaji uliotukuka, wenye tija, uletao maendeleo unatokana na msukumo wa sayansi na teknolojia. Hivyo ni jukumu la kila mhitimu kukubali na kuchangamkia zaidi msukumo wa sayansi na teknolojia kuliko msukumo mingine iliyozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii itasaidia kuleta maendeleo ya haraka wahitimu wenyewe, familia zao na taifa letu kwa ujumla. Kwa upande wa wanafunzi ambao hawajahitimu, na waasa pia kusoma zaidi kwa bidii ili mtakapotunukiwa wenyewe katika fani zenu mtaendelea kuongeza tija kwenye shughuli zenu za kuhitimu. Nisingependa wahitimu wa chuo hiki chenye historia ndefu na uzoefu wa muda mrefu katika kufundisha masomo ya fani ya kilimo wawe wasio wanaojiamini katika kazi zao na za kuhudumia Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, hivi punde tutashuhudia wahitimu 3744 wakitunukiwa shahada zao za kitaalamu baada ya kuhitimu mafunzo yao katika programu mbalimbali. Hivyo napenda kuungana na wazazi, walezi, ndugu, jamaa, marafiki na wadau wote wa elimu katika kuwapongeza kwa dhati wahitimu wote kwa mafanikio walioyafikia na kustahili kwa kweli kutunukiwa tuzo walizofaulu. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na bidii na ushirikiano wa wahitimu wenyewe, wanataaluma waliowafundisha, Na watumishi wote wa chuo pamoja na wadau wengine. Aidha, nawapongeza na kuwashukuru wanataaluma na watumishi wote wa chuo waliowawezesha wahitimu hawa kufikia malengo yao ya kitaalamu.